Na mwanachuoni mmoja Ibn Ataillahi Sakandari ana maneno yake mafupi anazungumza. Ukitaka kujijua wewe, je, mimi taa ya imani ya waka kwenye moyo wangu au ile taa ya imani imezima? Ibn Ataillahi mwanachuoni huyu anakuwekea kipimo. Sikilize hichi kipimo. Ijtihaduka fima dhumina lak, ukijiona wenda mbio katika yale ambayo kwamba Allah amekudhaminia kuyapata. Umedhaminiwa na Allah riziki yako. Lan tamuta nafsu ibni adama hatta tastakmila rizqaha, nafsi ya binadamu haitoondoka kwenye hii ardhi mpaka ikamilishe riziki zake zote. Umeandikiwa unywe maji lita 50, basi mpaka zile lita 50 ziishe zote, na zikiisha zile ukiongezewa kijiko kimoja, ndio unasikia watu wakwambia mgonjwa ameyatema maji hani tena, kwa sababu riziki imekatika. Sasa ukijiona unaenda mbio katika yale ambayo kwamba umedhaminiwa na Allah kuyapata, swala la riziki Allah kakudhaminia utalipata. Sasa wewe lile uliodhaminiwa uenda mbio, wa taksiruka fima tuliba mink, na unafanya uchechete, unafanya kitaksir, sio kikamilifu, unafanya mapungufu katika yale ambayo kwamba umetakiwa na Allah kuyafanya. Allah kakuamrisha kusali, kakuamrisha umwamini, kakuamrisha ufanye hivi, wenda mbio katika uliodhaminiwa, wachechesha na kufanya kwa mapungufu katika yale ambayo kwamba umetakiwa kuyafanya. Mwanachuoni huyu anasema dalilun ala iltimasi albasirati mink, ni dalili ya kuonesha kwamba taa ya imani kwenye moyo wako imezimika. Si huku kwenye lenye dhamana unaenda mbio, lakini hili uliotakiwa na Allah kulifanya la wajibu wako wewe unaenda kitaratibu, basi ujue taa ya imani imezimika kwenye moyo wako. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir,